Nataka niseme kwamba ndugu zangu, mapinduzi haya, mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika tarehe 12 Januari 1964, ambapo kwa sasa tuna miaka 59. Mapinduzi haya ndugu zangu yamefanyika sio kwa bahati mbaya na hayakubahatishwa. Mapinduzi haya yamekuja kutoa makuchani mwa wakoloni na kupewa uhuru wa Uzanzibari. Sisi Wazanzibari tuko huru kwa sababu wazazi wetu na wazee wetu wakiwemo kina baba yetu Juma Mzungu, huyo hapo mbele leo. Ukimtaja mzee Abedi Amani Karume, mzee huyu anakuwa analia sana kwa sababu anajua nini ambacho kilikuwa kinafanyika, na anasema kila siku, msiichezee serikali hii. Serikali imetoka mbali ndugu zangu. Tulikuwa hatuna uwezo sisi wa kusimama hapa, tukasimama mbele tukaeleza lolote tukasikilizwa. Ndugu zangu, hatuna budi kuyaenzi na kuyatetea kwa nguvu zetu zote, na tunapoambiwa mapinduzi daima mbele tuitikie ndugu zangu, kwa sababu huu ndio ukombozi wetu na haya ndio mapinduzi yetu na huu ndio uhuru wetu ndugu zangu. Yaliyofanyika ndugu zangu yamefanyika kwa sababu ya kuleta utawala. Tunapojitawala ina maana kwamba ni sisi wenyewe ndugu zangu, lakini kutawaliwa ndugu zangu ni kubaya, na ndio maana serikali chini ya uongozi wa hayati Mzee Abedi Amani Karume alifanya haya kwa lengo la kuleta heshima ya Uzanzibari. Kwa hiyo heshima hii ambayo tunaipata sisi ndugu zangu tusiibeze. Wako watu wanabeza ndugu zangu, haikuwa rahisi kiasi hicho. Na sisi tuliingia kwenye uchaguzi kipindi hicho, hakuna mtu ambaye anafahamu nini kilichokuwa kinaendelea kwa sasa kwa sababu ya umri wetu, lakini wanaoeleza mnayasikia. Hebu mtafuteni huyu mzee awaeleze na nyinyi, pengine mtapata angalau kupata moja mbili tatu. Ndugu zangu, mapinduzi yamekuja kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto wa wakulima na wakwezi kuweza kuwa na heshima katika maeneo mbalimbali. Baba zetu na babu zetu walishindwa kusoma kufikia vyuo vikuu, walikuwa wakiishia darasa la 7 au darasa la 8, wengine walifika darasa la 3, wengine hawakudiriki hata kusoma kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Ndugu zangu, tunaposema mapinduzi matukufu ya mwaka 64, maana yake mapinduzi haya yameleta ukombozi wa sisi Wazanzibari. Ni vyema sisi wenyewe tukayaheshimu, tukayatetea, tukayalinda kwa nguvu zetu zote. Mapinduzi matukufu yamefanyika ili kuleta maslahi mapana ya taifa letu. Leo hii Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiyatetea mapinduzi kwa nguvu zake zote, ambapo yeye sasa ni rais wa awamu ya 8 na yeye yuko katika miaka 59 ya uhuru. Mwaka jana alikuwepo ikiwa yeye anaanza dimba kwa miaka 58, mwaka huu tuko miaka 59. Niwaombe sana tuhakikishe tunashirikiana na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Spika ambaye ni mgeni rasmi, wana salamu kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi tunamshukuru sana sana sana, tunampongeza, tunamkubali, na sisi tunasema kwamba tuko pamoja naye, hatuko nyuma yake, tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais. Kama kuna watu wanakuwa wanaleta maneno maneno ya kusema kwamba rais hapendwi Pemba au hapendwi mkoa wa Kaskazini Pemba, mkoa wetu sisi ni shwari na mimi ni salama, sitaki shari. Hakuna shari ya aina yoyote katika mkoa wetu huu. Tumekuwa tukifanya kazi kwa mashirikiano bila kujali vyama vyetu vya siasa vilivyomo humu. Na mimi niseme kwamba ni mkuu wa mkoa ambaye na wabunge na wawakilishi wa vyama vingine vya siasa vilivyomo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, huwezi kujua huyu ni chama gani. Tunakwenda kwa pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, tunaheshimu serikali ya umoja wa kitaifa. Na hili niseme tu kwamba yeye mwenyewe atakuwa shahidi kwa haya ambayo tunasema, lakini na wewe ni jirani yetu pale, uko pale kwa miaka mingi sana. Nafikiria kwamba unaona kwamba tunakwenda vizuri. Uzuri huu ni kwa sababu kila mmoja anafahamu dhamira ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Nataka niseme Mheshimiwa Spika, uniruhusu kwamba kuna kitu hichi kinachoitwa ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo unakuja sasa kulingana na watu ambao kila mmoja hafahamu dhima yake. Kuna ule umimi, ubinafsi, kutojali viongozi. Haya ni mambo ambayo hayana nafasi ndani ya serikali ya awamu ya 8. Ni waase.
Tunapokubaliana kitu kwamba hichi kimeletwa ni maelekezo, tufuate maelekezo, isiwe yule anasema yule anasema usifanye. Hili ni jambo ambalo kwetu sisi tutachukua hatua. Tutachukua hatua kwa sababu kila mmoja alishapewa nafasi yake na kila mmoja ana wajibu wake. Wananchi wana wajibu wao, lakini na wale watendaji wa serikali tuna wajibu wetu. Sisi wenyewe tukianza kukinzana hatufiki tunakotaka kwenda. Haya ambayo pengine watu hawajui nini ukoloni mamboleo. Ukoloni huu si mzuri, na hata tukisema ukoloni mamboleo manake una athari zake. Kwa hiyo ni jambo zuri nilichukua, nataka niliseme kwamba sisi wenyewe sasa tumepewa heshima kubwa sana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kujengewa majengo mbalimbali. Majengo haya ambayo yamejengwa, tunatakiwa sasa kama wananchi kuyatunza na kuyalinda na kuweka katika mazingira mazuri zaidi. Nikuagize mkurugenzi kupitia mgeni rasmi, majengo haya tunakabidhiwa sisi leo hii. Afande Komodo Msingiri ameshayajenga, amewaweka katika hali nzuri, mandhari nzuri, lakini pia nimshukuru ZBA amefanya kazi kubwa ya kutushauri sisi ambao tumetoa huu mradi ufanyike. Niseme kwamba na yeye amechukua asilimia 99.5 kutumia uweledi wake katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba katika majengo yetu haya. Komodo Msingiri ameomba kwamba sasa hivi miradi yote ambayo itafanyika mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi wala sina shida ya aina yoyote, kwa sababu mimi narudia tena, ulichokifanya wewe mwenyewe umejitangaza, na kama umejitangaza hatuna budi tuseme kwamba tunakubali kwa yale ambayo yatatokea yote, tutashirikiana nayo. Namtangaza na mimi Komodo, nimtangaze nisimtangaze? Basi mimi namwachia Mbosso aseme, mimi sitaki niseme. Mbosso anasema yeye anamtangaza, acheni nimtangaze. Sasa mimi Komodo namtangaza kwa kusema hivyo, basi akasema nafasi nyingine. Hapana, na kutangaza kwa sababu ya kufanya kazi nzuri, lakini nasema kwamba ikitokea miradi mingine, katibu mkuu sisi akishusha miradi ya sisi tutafanya naye kazi kwa hali na mali, iwe jua iwe mvua, sisi tutashirikiana naye.